Baada ya kufanya installation, maana yake kitu kinachofuatia ni kufanya setting. Kuna sehemu hapa ziko wazi, mobile, email na vitu vingine ambavyo utaweza kufanya ili sasa iendane na matakwa na settings za shule yako. Kwa hiyo tutaenda kwenye KIYABO app setting ili kuweka setting zako. Ya kwanza ni hizi setting ambazo ni main settings kiujumla ambazo zinahusu shule yenyewe. Kuna SMS. SMS ziko za aina mbili. Kuna ujumbe ambao utatuma kwenye matokeo yenye division, aidha umecomment kutokana na division ya mwanafunzi au utacomment kutokana na grade ya mwanafunzi aliyoipata. Kwa hapa tutaanza kujaza district. Mfano kwa hapa Mwataga Secondary kwa Kishapu District Council. Hapa tayari nimeshamaliza kujaza. Kinachofuatia ni namba ya shule. Kama shule namba ya shule, maana yake utajaza namba ya shule. Kama haina namba ya shule ya simu, maana yake unaweza kutumia mkuu wa shule kwa shortcut iliyoko hapa. Tayari interface tutakuwa tushamaliza kujaza. Nikikata hapa, nikibonyeza academics ku refresh, nikirudi home, maana yake tayari hivi vitu nilivyovijaza vitaanza kusoma na kila kimoja kwa sehemu yake. Tunakuja kwenye settings za message. Hizi ni za division. Ikumbukwe kwamba mwanafunzi anaweza ka comment kutokana na ufaulu wake kutokana na either division aliyoipata au grade ya somo aliyoipata. Aliyepata A, B, C, D au F, au aliyepata division 1, 2, 3, 4 au 0. Kwa upande wa kucomment kwenye divisions, manake hii ndo sehemu yake husika. Ukitaka kuedit, manake mfano kama hapa, labda hii division 1 ya point 7 hadi point 18 imeandikwa nimefanya vizuri sana, endelee hivyo hivyo. Labda mimi nataka ni edit, nitabonyeza hii edit yako mbele, then nitabadilisha maneno yote ama nita edit baadhi, hamna shida, then nita save. Kama itakuwa saved, itakwambia kwamba the changes have been successfully implemented, na hapo tayari unaweza ukaedit nyingine na nyingine. Set to default manake labda umezimess up, umetengeneza namna ambayo au unaona kuzirekebisha itachukua muda mrefu, unaweza ukarudisha zile za mwanzo. Lakini kama unataka kucomment sasa, either kulingana na grade au division. Mfano kwa hapa kuna ushauri ambao utatuma kwa wazazi na ushauri ambao utamwambia mwanafunzi. Kwenye ujumbe ambao utatuma matokeo kwa mzazi, maana yake utakuwa unaongea na mzazi kuhusiana na mwanafunzi. Aliyepata A, mfano anaweza akaambiwa kwamba amefanya vizuri mno, aendelee vivyo hivyo. Maana yake hapo unaongea na mzazi. Lakini kama utaprint report ambayo atapewa mwanafunzi, maana yake comment zote zitakazofanyika ni comment za kuambiwa mwanafunzi mwenyewe. Mfano aliyepata A, comment inaweza ikawa ni vizuri sana, ongeza bidii zaidi. Hii X maana yake ni mwanafunzi ambaye hajafanya mitihani yote. Kwa hiyo kwa mzazi unaweza ukaandika ujumbe ambao unaona utakuwa ni mzuri, mfano labda aache utoro wa siku nyingi, na rejareja ashauriwe na asaidiwe kufikia malengo yake na kadhalika. Hizi zitakuwa zinaziona zaidi tukishafikia katika point ya kutuma message, zitakuwa zinakuwaje.